Mjini mambo ni mengi, mambo ni mengi kweli kweli. Of course tuna story mezani kuhusiana na King Kiba. Wanasema mtu anaweza akawa mpole, mkimya, hapendi kuzungumza, ila siku mambo yanapomfika shingoni, e bwana, hawezi kuendelea kuyavumilia, ni lazima ayateme. Ndicho ambacho kimetokea kwa star wa Bongo Flava Alikiba baada ya kushindwa kabisa kuvumilia kauli ambazo zimetolewa na mzalishaji ama producer mkongwe kabisa wa muziki nchini Tanzania. Mtayarishaji huyu ambaye amekaa kwa muda mrefu kwenye game, miongoni mwa watu ambao wana heshima zao sana sana, lakini pia ni jaji wa mashindano makubwa ya kusaka vipaji vya muziki, yani Bongo Star Search. Huyu si mwingine bali ni Master J. Sasa kuna kauli ambayo aliizungumza jana akihojiwa na kituo cha Simulizi na Sauti, ndiyo ambayo imeibua yote haya. Naomba nikwambie kile ambacho Alikiba amekijibu, halafu nitakuwekea pia namna ambavyo Master J aliweza kuzungumza. Kifupi tu ni kwamba jana bwana, kwenye Bongo Star Search, baada ya hayo mambo ambayo yalikuwa yametokea pale ya kusaka vipaji vile, washindi kutangazwa na nini, sasa kwa kuna mahojiano tofauti tofauti. Master J wakati akihojiwa akaulizwa kuhusiana na swala zima la muziki na akaambiwa ataje watu ambao wanafanya muziki mzuri wa live. Of course mtangazaji akawa amejaribu kumuhusisha Alikiba pamoja na msanii Bien wa kule nchini Kenya, na mwisho wa siku bwana Master J akawa ametema cheche kweli kweli, akisema Alikiba hawezi kuimba live, akisema Alikiba ni msanii ambaye anabana pua. Sasa hiyo kauli imeonekana kumuumiza sana Alikiba na ndiyo imemfanya aibuke na kutoa ya moyoni kwa hicho ambacho amekizungumza Master J. Sasa kwenye ukurasa wa Instagram wa Alikiba, King Kiba, of course ameposti maandishi haya akiandika kwa kile ambacho Master J ameweza kukisema kwenye interview. Ameandika, umekuwa ukiropoka sana mitandaoni bila kujiheshimu wala kuheshimu watu. Sijui unajiona nani, yani kama vile wewe ndio unapandisha watu daraja katika maisha. Mabadiliko yako ya akili unayaweka hadharani. Unataka tujisikie vipi sisi tunaokuheshimu? Unaropoka sana siku hizi, umesahau brand yako uliotengeneza miaka mingi. Unahitaji kunyamaza, sio kila kitu watu wasubiri utasema nini. Una dalili zote za upinde, maana umekosa heshima. Siku naona sasa hapo maneno yakawa yameishia hapo katika kile ambacho Alikiba ameweza kukiandika. Naomba nije kwenye upande wa Insta story ambapo alimalizia kukiandika hicho. Una dalili zote za upinde, maana unakosa heshima siku hizi. Badilika, unachokifanya sio sifa nzuri. Umeona, hicho ndicho ambacho amekiandika Alikiba kwenye ukurasa wake upande wa Instagram kabisa huku kwenye main profile, lakini pia kwenye Insta story alikuwa ameandika. Kwa hiyo hajaridhika kwa ambacho amekiandika kwenye upande wa Insta story, hicho hicho kaamua kukileta pia na kwenye post ili watu waweze kuona kwamba ameumizwa na maneno hayo ambayo ameyazungumza Master J. Sasa kwa hisani ya Simulizi na Sauti, naomba nikuplay hii sauti japo kwa ufupi tuweze kusikiliza ambacho alikizungumza japo kwa ufupi tu huyo kuitwa Master J, alafu utaniambia je, ambacho amekijibu Alikiba kiko sawa au sio sawa? Utakuwa umetisha kinoma noma. Hii ni Msasa Online, usisahau kusubscribe hapo ili ndio upate story nyingi zaidi. Msasa kisasa zaidi.
Alikiba anaweza kumgaragaza Bien. Alikiba ni mbanapua. Mko tayari? Msishindanishe wabanapua na waimbaji ambao wanaimba genre ya R&B. Alikiba ni mbanapua, Bien ni genre ya R&B. Wabanapua washindanishe na waimbaji kutoka movie za Kihindi, lakini huwezi wabanapua huwezi kuwashindanisha na waimbaji wa R&B. Nimemaliza.